Mimi nataka niongee na watu wa Western kuhusu mambo ya Rai. Bwana Spika, unajua hapa kwa bunge lazima tuelezane ukweli. Hatuwezi kuja hapa kulaumu Rai family eti amepewa factory eti ni mbaya, na ilhali nyinyi wenyewe muko na viongozi, muko na wabunge, muko na prime minister, muko na speaker. Mimi nataka niulize watu wa Western, wakati huyu Rai alikuwa anapewa hii kazi, nyinyi kama viongozi mulikuwa wapi? Saa hizi hao viongozi unaona, jana tumeona ama juzi wengine wameenda kutupiwa tear gas kwa factory. Asifu Rai anapatikana kwa factory. Rai alienda aka-apply kazi akapewa kama mtu yeyote yule. Nyinyi watu wa Western kama viongozi, waje kupima wananchi akili. Saa hii mnapiganisha wananchi. Ukule nyumbani tunaona wengine wanasema Rai ni mzuri, wenye wako Nairobi wanasema Rai ni mbaya. Surely lazima tuelezane ukweli.
Mr. Speaker,
Swali.
niko na swali. Information and a question.
Information utakubali?
Wacha lete.
Mr. Speaker, kwa majina naitwa Evans Wekesa. Mimi natoka Bungoma, Kabuchai constituency. Nzoia iko kwetu, Mr. Speaker. Mimi ni mmoja wa wakulima wa miwa. Mr. Speaker, hakuna mtu wa nyumbani na mtu wa Nairobi. Mimi niko Nairobi lakini nimelima miwa eka 2 nyumbani. Shida yenye tunapitia ni sisi tunaongea, sio mtu mwingine akuje kusema watu wa nyumbani kwao wamesema, watu wa Nairobi wamesema. Hiyo ndio tunasema kuna watu wanahongwa, wanapewa kitu kuja kuongea against sisi wenye tunaumia. Unaona, Mr. Speaker, my member of the floor, I withdraw your statement ya kusema Waluhya wa nyumbani wanasema iko sawa, Waluhya wa Nairobi wanasema iko sawa. Hakuna tofauti ya Mluhya ako nyumbani na ako Nairobi. Mimi niko Nairobi na nimelima miwa eka 2. Miwa yangu already iko Nzoia. Sitalipwa. So hiyo maneno ya kusema ati Waluhya wa nyumbani wamesema hivi, Waluhya wa Nairobi wamesema hivi, ndugu yangu, withdraw that statement and apologize to the Luhya community wenye wako hapo.
No, member, there's no way member anaweza apologize ama withdraw the statement. Na ni vitu yenye tumeona kwa news. Na Nuru amesema hapa, na Nuru aka-accuse the speaker eti ndiye we ndugu, we order order, wewe umeuliza swali na umeuliza information.
Yes,
Kitu yenye ndugu anaeleza hapa. What is happening in Western? Kuna group mbili. Kuna group ya kwanza ilienda na maandamano. Order, sikiza, si umeongea?
yes.
Si umeongea?
Umeongea?
Huyu ndugu yangu anaongelea group ya kwanza yenye ililidiwa na nani? Natembeya. Ilienda kule ikaandamana, si ndio? Kuna group ya pili yenye walijiita hao ni wananchi. Walikuja wakisema wao hawana shida. Hiyo ndio kitu yenye ndugu yangu anaongelea.
Yes, hiyo ndio.
Order, order. Sasa hapa hawezi apologize ama afanye nini?
Sawa, Mr. Speaker. Na hapo ndio nimeclarify, hakuna Waluhya wa nyumbani, hakuna Waluhya wa Nairobi na hakuna Waluhya wamekubali.
Order.
Hakuna bwana.
Bwana Spika,
Order, order, order.
order.
Wewe,
Bwana Matia,
kuna swali pale.
Asante sana Mr. Speaker. Member amesema vizuri ya kwamba Rai aliapply kununua kampuni, Mr. Speaker. So mi nataka kuuliza member, kwani kuna sheria, kuna mahali sheria inasema ya kwamba tuko na application ya kununua kampuni, Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya?
asante sana Bwana Spika. Unajua hapa tuko kuelezana ukweli, sio pang'ang'a. Nimesema Bwana Rai tusikuje hapa kumkemea ama kumkejeli ama kumwambia aende. Kuna yule mtu ambaye amepea Rai kazi, mbona mkuje hapa mseme huyo mtu, kwani mnamuogopa? Rai ameenda kama mtu yeyote pale kwa apply, ikafanywa leasing, akapewa kazi ya kulani hiyo kampuni. Sasa nyinyi mko na viongozi, mko na prime minister, mko na Wetangula, mko na Atwoli.
Muko na akina Natembeya. Si mkae pamoja muamue hizi factory zenu zinakaaje badala ya kupiganisha wananchi. Mtu wako Nairobi hapa anasema Rai ni mbaya. Mtu wako nyumbani anasema Rai ni mzuri. Sasa tutaamini nani nyinyi Waluhya?
Eh, order hapo.
Bwana, discuss maneno ya Wakisii.
Nairobi ni jambazi.
Bwana, sisi hapa hatuwezi tatua shida ambazo viongozi wenu wameshindwa. Sisi tutatatua hizo vitu. Wetangula na Mudavadi wanajua kabisa Rai amepewa kazi. Huyo anaitwa Natembeya na Eugene na Malala wanajua Rai hajapewa kazi. Surely mnaelekea wapi kama jamii ya Western? Endeni mkalishe jamii wa viongozi wenu chini, muambie nini inastahili kufanywa, sio kupiganisha wananchi. Mwingine anatuambia hapa ati ataenda kuchoma miwa, na ukiangalia hana miwa, anaenda kuchoma ya nani?
Nayo nayo bwana.
Unaenda kuchoma miwa ya nani jameni? Rai mwenyewe hana miwa. Rai Kenya na Rani ni factory. Miwa ni nyinyi mnaleta. Wewe unaenda kuchoma kitu inasomesha watoto. Speaker, saa zingine ukija hapa kwa floor, ongea vile vitu iko sensitive, mtu anaweza reason ama anaweza fikiria. Huwezi kuja kwa mic kuambia watu eti naenda kurudi kuchoma miwa nyumbani. Utapigwa viboko urudi Nairobi wewe. Bwana Speaker, lazima tuelezane ukweli. Mada ya pili, nimeona mtu leo amezindua party. Na mimi ndio naambia Wakenya tuache kutumiwa.